Serikali yake itaongeza gunia zaidi za mbolea za ruzuku kutoka milioni 4 hadi milioni 7 mwaka ujao katika mojawapo ya ajenda za serikali kuongeza uzalishaji zaidi wa chakula nchini. Aidha, Rais Ruto ametoa wito kwa viongozi kushirikiana na serikali katika utoaji huduma kwa wananchi bila kuzingatia mirengo ya siasa wanayoegemea. Mwanahabari wetu Mwege William na uketo wa taarifa hiyo.
Jumapili, Rais William Ruto alisalia jijini Nairobi na kuhudhuria ibada ya kanisa katika kanisa la Deliverance, eneo bunge la Lang'ata. Rais Ruto akiangazia baadhi ya ahadi zilizotimizwa na serikali yake baada ya mwaka mmoja tangu kuchukua hatamu za uongozi wa taifa, kiongozi wa taifa akitoa ahadi zaidi kwa Wakenya. Rais hapa akitilia mkazo ajenda yake katika sekta ya kilimo, ambapo serikali inaratibu kuongeza idadi ya mbolea ya ruzuku hadi gunia milioni 7 kutoka milioni 4 ili kuboresha uzalishaji wa chakula nchini.
Tunataka kuzalisha chakula zaidi. Hii tatizo ya njaa tunataka tuiondoe kabisa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu miaka 60 baada ya kuwa taifa huru haifai kuwa bado tuko na matatizo ya njaa.
Aidha, Rais Ruto alitetea mfumo mpya wa ufadhili katika vyuo vikuu nchini, akieleza kuwa wanafunzi zaidi wenye hitaji la msaada watafaidika pakubwa, lengo likiwa asilimia 100 ya ufadhili.
Wale watoto wa kutoka jamii ambayo mapato yao iko chini, tumesema hawa watoto watapatiwa scholarship 100%. Watasoma bila kulipa pesa yoyote katika TVET ama university.
Na katika mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambapo rais amekuwa kwa muda mrefu akiupigia upato, amesisitiza hivi karibuni Wakenya wataona manufaa ya mradi huo unaopania kumaliza mitaa ya mabanda.
Tulisukuma kabisa mambo ya housing fund. Watu wamenipigia kelele kidogo, lakini watakuja kugundua ya kwamba hii ni kitu mzuri. Itatusaidia hawa vijana wapate ajira, Wakenya tupate manyumba.
We are focused on delivering the Kenya Kwanza manifesto, the Kenya Kwanza government manifesto, na tutafika.
Rais Ruto akiendeleza uongozi wa serikali ya kitaifa kwa mwaka wa pili ameeleza ya kuwa taifa la Kenya litakuwa na nafasi ya kupanua nafasi za ajira miongoni mwa vijana, huku serikali ikilenga kufanya makubaliano na mataifa mengine kuwapa Wakenya ajira.
Wakenya ni watu wa bidii. Wakenya ni watu waadilifu.
Hata hivyo, Rais Ruto amewataka viongozi katika mirengo yote ya kisiasa kushirikiana na utawala wake kwa faida ya wananchi. Mwige William, TV47.